Kutokana na athari zilizosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha katika baadhi ya maeneo ikiwemo katika mkoa wa Arusha, shirika la Masai Stove and Solar kwa kushirikiana na shirika la PWDT wamefika kuwashika mkono wahanga wa mafuriko katika eneo la Mto wa Mbu pamoja na wilaya ya Karatu. Wadau hao wa maendeleo wakiongozwa na mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha Bi Flora Zelote, mgeni rasmi, wamefika katika kijiji cha Bwawani Mto wa Mbu kutoa msaada wa kibinadamu ikiwemo mahindi, mafuta, maharage pamoja na mahitaji ya wanafunzi kama madaftari na kalamu kwa wakazi wa eneo hilo walioathiriwa na mafuriko. Aidha, wadau hao wamefika kukabidhi mahitaji hayo kwa mkuu wa wilaya Karatu Mheshimiwa Dadi Horace Kolimba, ambapo wamekabidhi mahindi pamoja na maharage ili serikali ya Karatu kukabidhi kwa wahanga wa mafuriko wa wilaya nzima ya Karatu. Akikabidhi mahitaji hayo, mkurugenzi wa Masai Stove and Solar ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli, ndugu Kisioki Moitiko amesema licha ya kutoa vyakula hivyo pia wametoa pesa taslim shilingi 500,000 kwa ajili ya kuchangia mafuta ya mashine zitakazofika kusafisha bwawa lililojaza maji na kusababisha adha ya mafuriko kwa wananchi wa Karatu.
Katika mapato yao yote wanayoyakusanya, wakaona kwamba sasa walau waweze kutoa sadaka katika yale wanayoyafanya kuwafikia wahanga wa mafuriko. Huku kwingine watu wengine wanasema waathirika, lakini tunakumbuka rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan alituambia tusiite waathirika, tuite wahanga wa mafuriko. Mmepata mafuriko katika eneo la Jangwani, mmepata mafuriko katika kijiji cha Kisutu, lakini pia mmepata mafuriko katika kijiji cha Magadini. Lakini naambiwa Jangwani yenyewe ndio imepata maafa makubwa. Na katika wote waliopata maafa imebainika kwamba kaya 26 ambazo ndio leo ziko hapa zenyewe zimeathirika zaidi, kwamba kaya 86 ndio waliopata adha ya mafuriko, lakini hawa watu 26 wameonekana wana hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tunazo kaya 60 ambazo nazo zimeathirika, lakini 26 ndio zina mahitaji makubwa, si ndivyo ilivyo? Ambao sasa 26 ndio wako hapa, au sio? Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi sehemu kubwa naambiwa kwamba uhitaji wa sasa ni chakula. Kweli si kweli? Kwamba tayari mna mahali pa kujibanza, kwa hiyo sasa hivi mnachohitaji ni chakula. Na ambayo mashirika haya wameona kwamba leo walete chakula.
Tumekuja kuwaona ndugu zetu. Sisi ni wadau wa maendeleo, lakini pamoja na kwamba tunawasaidia watu wetu kupiga hatua ya kimaendeleo, inapotokea majanga tunasimamisha kila kitu, tunakimbilia kufarijiana. Na leo tuko hapa kwa fariji, lakini tumshukuru pia Mungu maana tunaona mafuriko yamepungua. Kilichobaki sasa hivi ni kujiweka sawa na kupambania maisha yetu. Na tumekuja pamoja na kwamba tumekuja kuwaona, pia hatujaja mikono mitupu. Tunajua mko katika harakati ya kupambana kuweka mambo yenu sawa, kuhakikisha watoto wanaenda shule, kuhakikisha mnapata chakula kile ambacho labda kimechukuliwa na mafuriko. Lakini na sisi tumekuja na vitu vidogo. Tumeambiwa kuna hizi kaya 26. Kila kaya tumewaletea zaidi ya kilo 50 ya mahindi. Lakini pia kila kaya tumewaletea lita 3 ya mafuta ya kupikia. Lakini kama hilo halitoshi, pia tumewaletea kila kaya kilo 10 ya maharage. Lakini mwisho na ni zaidi ya yote, watoto wanaosoma shule katika hizo kaya 26, kila mmoja tumemletea madaftari ya kuendelea kwenda kutumia darasani.
Shirika lakini pia kama wadau wa maendeleo tunatembea na kauli mbiu ya serikali inayosema twende pamoja kuweza kuwasaidia wenye uhitaji 2024. Tunatambua kwamba ni maeneo mengi ambayo wananchi wa Tanzania mwaka huu wameweza kuathiriwa na mafuriko.
Lakini serikali chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto imezindua hii kampeni hii kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Tanzania wenzetu kule ambako wamefikiwa na mafuriko wote wanasaidika. Kwa hiyo tumefika mahali hapa pia kuja kuunga jitihada za serikali mkono. Basi kwa kusema hayo tunashukuru na kazi iendelee kuendelea.
Nilivyosema, tutahakikisha msaada huu unafika kwa wahanga wenyewe, kwa maana ya zile kaya 738 pamoja zenye wananchi 2514. Hakuna mtu ambaye tutamuacha, tutahakikisha kaya zote hizi zinapata msaada huu ambao umeletwa na wenzetu. Kwa niaba ya serikali niwashukuru sana kwa kugusa kwenu na kuamua kuunga mkono juhudi za serikali.
Weza kama shirika kunyosha mkono wetu kwa ajili ya wenzetu ambao wamepatwa na tunaita dhoruba ya mafuriko. Na kingine, baada ya maelezo yako kwamba kikubwa ambacho wananchi hawa wanakihitaji kwamba ni yale maji yaweze kupungua kwenye bwawa ili waweze kurudi kwenye makazi yao au kufanya shughuli zingine. Tumeguswa tena na tumesema tukutolea angalau lita 120 za mafuta ili iweze kuwasaidia kufuel hizo mashine ambazo zitakuja kufanya kazi.